Yanga magoli mawili. Yanga magoli mawili walioyapata. Magoli mawili walioyapata ni mazuri kabisa. Goli la kwanza na goli la pili. Umenielewa? Goli la tatu refa kafata maelekezo ya mashabiki na wa Yanga. Kwa sababu gani? Mchezaji wa Azam ukaenda kacheza mpira. Umenielewa? Amekuja mchezaji wa Yanga kacheza faulo. Ile ni faulo kamchezea rafu. Alimchezea nani huyu beki captain wa Azam? Kamchezea faulo, kaacha Aziz Ki kaenda kufunga goli la tatu. Yaani anaenda kufunga goli kaacha faulo imechezwa. Ila haiwezi kawa goli. Umenielewa? Yaani hawa kama wanachezeshwa na VAR hawatoboi.
Goli la Singida mlipiga.
Umenielewa? Hawatoboi hata kidogo. Kwa sababu ile ya mwishoni ile ya Idris Mbombo ilistahili kuwa penati halali kabisa. Huyu Arajiga hajaanza leo. Mimi ndo naambia Arajiga huyu refa wa leo hajaanza leo. Refa wa leo amewahi kufungiwa msimu ulioisha. Wauli, eh?
Bado hajasema.
Ngoja, unasema
Tuzungumzie magoli ya Yanga yale mawili ambayo umesema ni mazuri. Magoli yale Aziz Ki anafunga tena kwa staili ile ile na kipa yule yule. Mara ya kwanza nakumbuka kama mechi ya Mkwakwani mkasema kipa ni mbovu.
Fantastic. Goli la kwanza fantastic, kaonyesha uwezo goli la pili. Umenielewa? Goli la kwanza kaonyesha uwezo Aziz Ki. Mimi naongea kimpira. Goli la pili kaonyesha uwezo, lakini goli la tatu yametokea makosa. Refa kaacha. Umeelewa? Kulitokea faulo, ile faulo refa kaipeta na yeye yuko pale pale anaona. Si umeelewa? Halafu kitu kingine, huyu Arajiga alifungiwa kwenye ligi. Waulize Arajiga alivyofungiwa kwenye ligi ya msimu ulioisha, alifungiwa kwa mechi gani? Ni mechi ya kwa wao wenyewe kwa kuwapa pointi. Umenielewa? Aliwapa penati, alivyowapa penati mechi na Azam.
Anarudia.
Akachomoa Juma Shabani, nakumbuka Juma Shabani alifunga. Umeelewa? Juma Shabani akafunga goli.
Kwanza mchezo ulikuwa ni mzuri, ila refa akauharibu mchezo.
Kivipi?
Niulize, swali zuri sana umeniambia kivipi? Swali zuri sana. Kila kitu anapanga nani? Na kuuliza wewe, kila kitu anapanga nani? Mungu. Kila kitu anapanga nani? Mwenyezi Mungu. Mungu akitaka Yanga ifungwe, itafungwa, sio wewe binadamu. Yule refa mimi namwambia na Solo Abduni, mwenyekiti wa chama cha marefa. Marefa wako hawa waende Muhimbili pale wakapimwe ubongo wao kidogo.
Wapi alipokosea kwa wewe unavyoona?
Kakosea mambo kibao sana.
Mfano hayo mambo ni
Aziz Ki kipindi cha kwanza kakatwa kwenye box kabisa. Anasukumizwa kabisa. Refa anafanya hivi, tuondoke. Zikidondoshwa kwetu penati, kwa wao sio penati. Umeona Azam TV? Azam TV wanaonesha East Africa nzima. Ndio maana marefa wetu sisi hawaendi AFCON kutokana na madudu kama haya wanaoyafanya. Niulize kwa nini? Refa siku zote chezesha fair, hata kama Yanga ikifungwa, tunajua Yanga leo kazidiwa kafungwa. Tumefungwa na wale EF Mbeya, tumejua tumezidiwa, tumefungwa, ndio mpira. Usilazimishe wewe utake Yanga ifungwe. Mpira upo namna hiyo.
Mmekaa sasa kileleni, unawaambia nini watani zako?
Ni tumekaa kileleni, sisi kukaa kileleni ndo kawaida yetu. Mpaka dakika hii kuna baridi kali sana, msimu wa mvua unakuja. Ninyo kubwa sana inakuja. Kwa hiyo kama kawaida yetu tupo kileleni. Namwambia ndugu yangu Yusufu Bakhresa, Aziz Ki mmoja, Azam ile timu nzima. Aziz Ki huyo mmoja, Azam timu nzima.
Kivipi?
Aziz Ki leo kaondoka na mpira, sio yule mtoto wa Kipemba kapiga hatiki watu wapo 7. Aziz Ki leo kapiga hatiki watu wapo 11 uwanjani, sio watu 7, watu 11. Aziz kapiga hatiki. Kwa hiyo namwambia mtoto wa Kipemba, alituambia imeisha. Fei tumekulea, kila kitu tumekufanyia, wewe ni mwanetu, utazidi kuwa mwanetu. Bangala kaondoka, mpaka sasa hivi mashabiki wa Yanga tunamkubali. Leo alikuwepo, tumempigia makofi kama kawaida. Ukiondoka Yanga Afrika, ondoka kwa adabu, na bado tunaye hata mpira maisha mpaka na Yanga Afrika haijaisha mpaka ishe.